Yaani hilo ndio swala la msingi, mashindano. Yaani sisi tunataka kucheza mpira. Na unajua mpira unaita sana watu. Mtu anaweza akapita hapa akakuta watu wamekaa anacheza mpira. Alikuwa hajui mwenye anaenda mpira ataganda hapa.
Naona umepiga uzi wa Simba, we ni shabiki?
Ah, yani naipenda hii timu, hata ukinichanja hapa naweza nikatoka timu imeandikwa Mo. Lakini timu naipenda sana. Ahmed Ally kwa usemaji wake na mimi ninavyomfuatilia, simfananishi na mtu. Kwa sababu kwanza nachompenda naongea point. Hapa kwa majina naitwa Christopher Augustino Ngole. Tuko katika viwanja vya shule ya Mlandege, nani shule ya msingi Mlandege, ambapo yalikuwa yanafanyikia mashindano ya CRDB Bank. Kwanza kabisa huu uwanja, nikupe historia ya uwanja yani labda. Kabla haya mashindano hayajafanyika hapa. Yaani uwanja hata mtu akipita hapa alikuwa ukimwambia hapo ni uwanja mtu hawezi akakuelewa. Kwa sababu ulikuwa una madimbwi, vichuguu. Unaweza ukapiga mpira hapa ukataka uende pasile kule, mpira ukarudi huku. Au ukapiga kule mpira ukaje huku. Umeelewa ndugu yangu? Lakini hao watu wa CRDB japo sijajua ni nani aliyeshughulika na uwanja. Walileta hapa greda, si kama unavyoona mwenyewe hapa kwamba mpira hapa hata ukipiga mpira unatembea. Tunashukuru wametuandalia mashindano. Tumeyafurahia kama sisi ni vijana, au sio? Mpira hapo umechezeka vizuri. Ligi hapa toka imeanza, toka hatua mtoano mpaka finali imeisha hapa sijaona mtu ameumia hapa, tofauti kwa tunacheza zamani. Kwa mtu anacheza hapa utakuta mtu kaingia kwenye shimo, umeelewa? Katoka kapeleka kaela hospitali mpaka kimbia alikuwa anaenda kubebele kuna shimo, si unajua majani. Umeona? Lakini tunamshukuru Mungu mashindano yamechezeka hapa mpaka ameisha, hajaumia mtu hata mmoja. Na kuhusu hali ya uwanja kwa sasa, japo kwa mimi naona kama unalizisha tofauti na ulivyokuwa, lakini endapo kama utapata mtu wa kuturekebisha zaidi ya hapa, tutashukuru sana.
Na sasa utuambie umuhimu wa mashindano hayo, wewe unahisi yamechangia nini au yameibua nini, yameibua kwa namna gani zile hisia za vijana? Manake wengi utakuta wanafanya shughuli za bodaboda, wengine wapo mtaani, wengine ni machinga, wengine wanafanya kazi tofauti tofauti.
Okay. Haya mashindano ni kweli kwa sisi kama vijana tumeyapokea kwa mikono miwili. Kwa sababu kuna baadhi ya watu sio vijana tu, kuna hata wazee, kuna muda mwingine utakuta unafika muda wa kwenda wanakosa. Unajua mpira watu wengi sana wanaupenda. Watu waliokuwa wanajaa hapa, hata ukimuuliza mtu yoyote, kuna sehemu ambayo ligi kuu inacheza, unaweza kukuta watu walikuwa yani hauji kuwaona kama watu walikuwa wanajaa hapa. Yaani watu walijaa hizi engo za kule huku huku. Yaani hata huku nyumba hizo unaweza usizione. Watu ni wengi. Watu yani watu huwa mashindano yani watu wameyapokea kwa mikono miwili na yalileta mwamko. Au sio? Salama. Na yalileta mwamko. Au sio ndugu yangu? Hivyo basi baada ya mashindano kuisha, ikiwepo mimi mwenyewe nilikuwa nauliza hayo mashindano, je, watatuletea nini kingine? Kwa sababu tunaona kama sisi tumekosa pa kwenda. Unaona kama sisi tunakuja vijana pale kuta tumekaa. Wakati muda mwingine tunakuta tupo tunafanya nini? Tunafanya mazoezi. Vijana tupo na tuna mwamko wa kucheza mpira na tunaupenda na vipaji tunavyo. Shida inapokuja sehemu ya kuonekana. Sehemu ya kuonekana, sababu mkoa wetu viwanja asilimia kubwa inaonekana ni vichache. Unaona kuna viwanja labda vya mkoa kule chuo, lakini utakuta kwenda kule mpaka ulipie ndio uingie kufanya mazoezi. Sasa tunajua kazi yenyewe tunazofanya bodaboda hii buku hapo bara upeleke kule, sasa tena utoe uchange ukalipe uwanja na kuwa ukao. Lakini sasa kama sehemu kama hizi ambazo zipo wazi, yani kwetu zinakuwa huru. Kwa hiyo tunapata mtu ile kama hapa hivi hapa sio muda mrefu utakuta watu wamejaa hapa wanafanya mazoezi. Kwa hiyo utakuta watu wa Mwangata, Mlandege, Mshindo wote wanategemea. Kwa hiyo utakuta hapa kuna timu zaidi ya 3 4, wote wanategemea uwanja huu.
Kwa hiyo ulikuwa na ombi gani sasa kwa CRDB pengine, manake ndio walikuwa wadhamini?
Yaani ombi langu mimi kwa niaba na yani kwa mimi na niaba ya wenzangu tunaomba, kwa sababu mimi kama najua wale wapo yani wana uwezo, ili sote nataka kuliongea lipo ndani ya uwezo wao. Hizo wangeturekebisha zaidi huu uwanja, hafu atuletee mashindano mengine. Yaani hilo ndio swala la msingi, mashindano. Yaani sisi tunataka kucheza mpira. Kwa sababu vijana tunapokuwa tunacheza tu, yani tunapokuwa tupo uwanjani, kuna makundi labda kuvuta bangi, umeelewa? Kuna pombe, vijana tunashusha tuko asubuhi utakuta mtu kwenye vilabu anakunywa pombe, au utakuta mtu anazurura mtaani, hana pa kwenda, uwizi, ukabaji, umeona, na matendo mengine ambayo hayafai kwa jamii. Lakini mtu anapokuja sehemu ya kwenda, unajua mpira unaita sana watu. Mtu anaweza akapita hapa akakuta watu wamekaa anacheza mpira. Alikuwa hajui mwenye anaenda mpira ataganda hapa. Haya, hapa hapa kuna watu wanapata yani kama ni sehemu ya kutafutia riziki. Kwa mfano mama zetu wanauza karanga, wanauza Nani alizeti. Watu wakishajaa hapa, mtu haina haja ya kuzunguka kwenda mjini. Yaani hapa hapa anazunguka anamaliza unga wake hapa hapa. Kwa hiyo mtu utakuta fanya, utakuta umefanya, yani umetengeneza ajira hapa hapa. Yaani sisi umetusaidia kwa sababu ya michezo, lakini kuna watu wengine umewaajiri hapa hapa bila wewe kujua.
Naona umepiga uzi wa Simba, we ni shabiki?
Yaani naipenda hii timu, hata ukinichanja hapa naweza nikatoka timu imeandikwa Mo. Lakini timu naipenda sana.
Na vipi ushindi wa hivi karibuni hapa mmeuchukuliaje?
Yaani mpaka leo ndio jezi ona sijavua. Nabadilisha tu, navaa hii, navaa hii mpaka hii wiki iishe. Maana yaani naongea toka moyoni, nilikuwa sina uhakika kama wale Waarabu tunaweza kuwatoa wale bwana Ahli Tripoli. Kwa sababu nikiangalia mpira tuliocheza kwao, alafu nikiangalia na kikosi changu kwa sababu nakijenga, nikaa sina imani nayo. Lakini ile juzi alafu wamekuja tena hapa kuja wamenifunga lile goli ile dakika ya mpira una dakika ya 10 na ngapi sio kuna nimefunga lile goli. Da, niliona kama maini anagusana na nanilia hivi. Ila namshukuru Mwenyezi Mungu. Unaona? Kwa sababu wanasema Mungu ni wa wote. Nimeshinda, timu yangu imequalify, alhamdulillah, nafurahi. Ahmed Ally kwa usemaji wake na mimi ninavyomfuatilia, simfananishe na mtu. Kwa sababu kwanza nachompenda naongea point. Anaongea point hafu hana yale maneno ya kumkashifu. Hata kama akikukashifu atakukashifu kwa utani. Yaani mtu yani mpo wewe, yani mimi na wewe mnataniana. Ila hawezi kukaa sehemu akamkashifu yale maneno ambayo tunajua kuna kashfa mtu anaweza kaongea ambayo hata mtu anaweza kakaa akaidiscuss kwamba da, hii kauli gani ya kuongea afu sio kauli ya kimiche. Lakini yule hata kama kiongea hawezi kuongea ile kauli ya kwamba yani ya kumkera mtu. Hapana, anaongea vile kitu ambacho hata ukikisikia utacheka, utafurahi. Kwa hiyo mimi siwezi kumfananisha na mtu yoyote Ahmed Ally, nampa big up. Hapa mimi kwa majina naitwa Christopher Augustino Ngole, napatikana sehemu yangu ya kazi ni hapa Mlandege stendi, jirani na Miami. Nashukuru sana na nimefurahi tena kukutana na wewe.